Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri sote tu wazima wa afya na inapendeza sana kwa sababu tunazidi kuwa vizuri. Mungu azidi kutubariki. Sawa, kabla yote acha tusome katika kitabu cha Wafilipi 1:21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tuombe Mungu. Baba Mungu, tunashukuru kwa sababu pendo lako ni kuu. Tunashukuru kwa Roho Mtakatifu na uzima wa milele. Tunashukuru kwa msamaha wa dhambi. Hivyo basi tunaingia katika kula neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu mwenyewe azidi kusambaza haya maneno na hawe spika mwenyewe. Naomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Sawa, siku ya leo tutajifunza kuhusu kifo. Kifo. Nini tunachoamini Wakristo kuhusu kifo? Wakristo kama Wakristo tunaamini kifo, mtu anapokufa yaani amelala. Yaani kifo kwetu ni kulala. Mahali mtu amekufa, sisi tunamuita mtu huyo amelala, amepumzika. Amepumzika. Na mtu anapokuwa amelala huamka. Mtu anapokuwa amelala huamka. Hivyo basi tusome katika kitabu cha Danieli, na kabla hatujasoma Danieli ni kwamba katika hicho kifo aidha kuamka huko kuna aina mbili za kuamka. Kuna aina mbili za kuamka. Hata tusome Danieli 12:2. Inasema, tena wengine hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Hivyo basi katika kuamka, mtu anapokufa kuna ambao wataamka wapate uzima wa milele na kuna ambao wataamka watapata aibu. Watu wa namna gani ambao wataamka ili wapate uzima wa milele? Ukikumbuka huko tulipotoka katika Wafilipi tulisoma kwamba kuishi ni Kristo. Hao ni watu ambao watakaodumu katika maisha ya Kristo, yaani kumtumikia Kristo, ndio ambao watafufuka katika uzima, wataupata uzima wa milele mahali wamefufuka. Yaani watu ambao maisha yao yote wameiweka ndani ya Kristo, watu ambao shughuli zao zote wameziweka ndani ya Kristo, walienenda katika misingi ya Kikristo, wakadumu katika imani kama vile Kristo apendavyo. Hao ndio ambao watauona uzima wa milele, aizo watafufuka ufufuo wa raha. Yaani wamedumu katika namna zao zote, wamemtegemea Kristo. Lakini ambao watadumu, watafufuka ufufuo wa aibu ni wale ambao maisha yao yote ilienenda katika anasa za dunia, walienenda katika uasherati, walienenda katika uzinzi na mengineo. Jina la Bwana libarikiwe. Hao watafufuka ufufuo wa aibu. Watu wa namna hiyo watafufuka ufufuo wa aibu. Sasa katika kifo, maisha ya Mkristo katika kifo zamani yalikuwa yameshikiliwa na Ibilisi kwa ajili ya dhambi. Maana dhambi ilipoingia, mauti, aliyekuwa na funguo za mauti, aliyekuwa na mamlaka ya kifo alikuwa ni Ibilisi. Alikuwa ni Ibilisi, yani shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kifo cha mwanadamu. Lakini tukiangalia, tusome katika Waebrania 2:14 inatuambia, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Wakati Kristo alipokuja akashiriki damu na mwili pamoja nasi, katika kifo chake Kristo alikwenda akaharibu nguvu alizokuwa nazo Ibilisi. Ndio maana ukiangalia katika Mathayo 27 kwa 52, wakati Kristo alipoingia katika kifo, makaburi yaliyokuwepo yalifufuka, watu walifufuka, ikiashiria ya kwamba nguvu za mauti ameziharibu, naye akashinda mauti akafufuka. Hivyo basi kifo cha Mkristo hakiko tena ndani ya mamlaka ya Ibilisi, Na ndio maana ukiangalia katika misiba, wakati wa Kristo wanaposimama kutoa hotuba, kama vile wachungaji, mapastori, hawatoi hotuba ya kwanza ya kwamba mtu huyu amerogwa, kwa sababu mahali mapasta wakisimama na kusema kwamba mtu huyu amerogwa, ina maana wametengua andiko hili. Kwetu sisi wanaookoka ambao ni Wakristo, hatuamini mtu kurogeka. Yaani hatuamini Mkristo kufa na uchawi, kwa sababu Kristo ndiye anayeshikilia maisha ya mwanadamu. Kristo ndiye anayeshikilia kifo cha mwanadamu. Jina la Bwana barikiwe. Yaani maisha yetu yamo ndani ya Kristo. Hivyo basi kufa kwetu ni Kristo mwenyewe ndiye anayejua namna gani na siku gani ambayo mwanadamu aweza kafa. Hivyo basi, lini mwanadamu anapaswa kufa? Kuna baadhi ya maandiko imezungumza kama vile Mwanzo 6:2-3 imezungumza mwanadamu anaweza kakufa baada ya miaka 120. Ingine Zaburi 10 inazungumza nayo pia ya kwamba mwanadamu anaweza kufa baada ya miaka 70 hadi 80. Yote maandiko yamezungumza hayo. Hatubishani na maandiko, ni pumzi ya Mungu. Kwa Mwanzo lile ambalo limezungumzwa pale ilikuwa imezungumzwa kwa sababu ya watu walipokuwa wengi machoni pa Mungu. Wanadamu waliingia katika anguko, waliingia katika dhambi, walichangamana na viumbe vya rohoni, wakazahana. DNA ya mwanadamu ikaingia katika uharibifu. Yaani mtu anayeitwa mwanadamu akaingia kwa hali ya kupotea. Yaani hulu uhalisia wa mwanadamu ulikuwa umeanza kupotea kwa sababu wanadamu waliingia kuchangamana na viumbe vya rohoni. Viumbe vya rohoni hao ni wale ambao walishuka mbinguni wakati shetani alipokosea, malaika wale waliposhuka, hao walifanya matendo yasiyokuwa mema, yani walifanya uasherati pamoja na wanadamu wakachangamana, ambako Kaini alienda kuchukua mke, kwa sababu Biblia haijataja kwamba Kaini alipokwenda katika mji wa Nodi mwanamke gani alimchukua. Kwa mtazamo wangu sasa, kwa mtazamo wangu, Kaini wakati alipoingia katika kitendo cha kukosa kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, Kaini wakati ule palikuwa Kaini, palikuwa Adamu, palikuwa Hawa na Abeli, lakini Abeli Kaini alimuua. Na wakati Kaini alipoingia katika kitendo cha kumuua Abeli, Mungu alimlaani Kaini. Na Kaini alipoingia katika hali ya kulaaniwa, Kaini aliondoka katika nchi ya Nodi. Alipofika kule, mwanamke alimtoa wapi? Kwa sababu kipindi hicho palikuwa bado hakuna mwanamke mwingine tofauti na Hawa. Sasa Kaini alimtoa mwanamke wapi? Na wakati Hawa alikuwa bado hajazaa wengine watoto. Huyo mwanamke alimtoa wapi? Kwa mtazamo wangu, Kaini alitwaa mwanamke kwa wale malaika walioshuka huko pamoja na Lucifer, akachanganya DNA ya utu, yani ya mtu pamoja na wale malaika. Dunia ikakwenda katika uangamizo. Mungu akaona tayari watu wameshachangamana na viumbe vya asili, na yani viumbe visivyokuwa vizuri, yani mashetani. Wanadamu wameshachanga damu, wakazaa wale wanefeli, watu warefu sana, wakazaa watu wale, kwa sababu wale watu walizaliwa DNA ambayo imechangamana, watu wamechangamana na majini, ikaja ikaleta watu ambao ni wahatari sana katika dunia. Sasa Mungu akaona yamkini hao watu acha niwaangamize. Hiyo miaka ikakuwa hivyo, ikawekwa namna hivyo, kwa sababu mwanadamu tayari ameshaingia katika anguko. Na Mungu akaona kwa hao watu wanaweza kaja kuingia katika hali ya hatari, acha niangamize dunia hii nifute, kwa sababu viumbe vile vinavyoanza kuingiliana na watu vinadhaa kitu kisichokuwa sawa, wanazaa mtu asiyekuwa mtu, asiyekuwa na original ya utu. Na ndio maana ukiangalia katika Biblia kitu uasherati kimezungumzwa mara nyingi ya kwamba haistahili, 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 kwa sababu katika njia ya usharati ni njia pekee iliyo rahisi sana mwanadamu Changamana na watu wao, kwa sababu hao waweza wakavaa mwili, aweza akaonekana kama vile mwanamke, aidha aweza akaonekana kama vile mwanamume, na sio, kwa sababu ni mtu wa rohoni, ni malaika wale. Wale ni malaika. Hivyo basi inaamrishwa Mkristo asiingie katika hali hiyo ya kufanya uasherati, kwa sababu usije ukabahatika kuchangamana na watu wao. Jambo la pili, pointi ya pili, kifo cha pili ambacho kimezungumzwa kwa watu kukaa katika miaka 70 au 80 ni wakati ambao Daudi alipoingia kuchukua mke wa mtu, na alipoingia kuchukua mke wa mtu ikawekwa watu watakufa na miaka 70 au 80. Hiyo ni kwa ajili ya yule ambaye ukichukua mke wa mtu na wewe utaangamia umo umo. Utaangamia umo umo. Sasa waweza jiuliza, imezungumzwa hivyo kwa nini sasa watu wanapitisha miaka? Hiyo ni muhajibu wa Mungu mwenyewe, ndiye anayejua wakati upi mtu atakufa na wakati upi mtu ataendelea kuishi. Yaani mujibu wa kufa na siku na tariki za kufa ni za kumwachia Mungu mwenyewe. Waweze ukaishi miaka 100, waweze ukaishi miaka 100 na zaidi, ni wajibu wa Mungu mwenyewe. Ni wajibu wa Mungu mwenyewe. Lengo la Mungu sio wewe ukufe. Mungu anapenda uzidi kuishi. Lakini ikifika mahali ya kufa, unakufa tu. Lakini lengo la mahubiri aiza neno hili ni kwamba nini utakachokipata baada ya kifo? Nini utakachokipata baada ya kifo? Mahali umekufa, nafikiri tumesoma katika kitabu cha Danieli, kuna aina mbili za ufufuo. Je, wewe utafufuka katika ufufuo wa aibu au utafufuka katika ufufuo wa uzima? Ni swala la kufikiria kama vile Mkristo. Umekaa ndani ya Ukristo, aidha umekaa duniani, Mungu amekupa miaka mingi. Ukiangalia tangu uzaliwe mpaka mahali ulipo kwa sasa, umeshakaa miaka mingi ndani ya dunia. Nini unafikiria kuhusu maisha yako? Nini unafikiria kuhusu maisha yako? Ufufuke katika maisha ya uzima, katika ufufuo wa aibu, aidha uzidi kuisha baada ya ufufuo? Ni jambo la kufikiria. Paulo anatuambia kwamba kuishi ni Kristo. Tuishi ndani ya Kristo, tuishi ndani ya maisha ya Kristo, tuenende kama vile Kristo anavyopenda. Tusienende kwa ujibu wetu ambao sisi tunapenda. Tuenende kama vile Kristo apendavyo. Tuenende kama vile Kristo anavyopenda yeye. Tuishi, tuachane na mambo ya usharati. Usharati ni mbaya sana, kwa sababu waweza ukatusababisha kuingia katika hali ya kuchangamana na viumbe vile. Mahali umechangamana na viumbe vile, familia inaingia katika hatari, maisha yako yanaingia katika hatari. Waweza ukaomba ujoavyo, hauwezi ukafanya lolote. Ila kiko kitu kimoja tu, ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kukusaidia. Ikiwa tayari umeshaenda huko, ikiwa tayari umeshafanya mengi ya usharati na mengi ya mambo mengi ya ajabu, tubu, mrudilie Kristo. Tubu, mrudilie Kristo, ili maisha yako yasiingie pabaya. Maisha yako yasiingie pabaya. Watu wamechukua usharati kama vile ni sabuni, wamechukua kama vile ni kawaida. Tuache, ili siku zetu, ili siku ya mwisho nasi tupige kelele ya furaha ya kwamba tumefufuka ufufuo mzuri. Tufufuke ufufuo mzuri, tuondoke katika hali ya kushindwa. Nina uhakika kwa sababu ya hayo utakwenda kuyazingatia, na neema ya Bwana Yesu itazidi kukuongoza na Mungu azidi kukubariki. Amen.